Sema katoto kachanga.
Kachanga.
Akienda kutembea kidogo kidogo ni kachanga tena. Akikua kidogo ni kachanga tena. Akifanya hivi ni kachanga tena. Miaka 10 ni mchanga. Miaka 15 ni mchanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Umekaa kanisani miaka 17 bado ni mchanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauna neno la kuwahubiria wengine na kuwaleta kwa Yesu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sema neno, mwambie jirani yako, nitakuwa tayari kuwahubiria wengine waokoke. Sema amina tena. Na hiyo kazi ya kuhubiria wengine wala sio ya mchungaji. Wewe ukitoka katika uchanga unakuja kwenye utu uzima, alafu unamwambia nilikuwa kama hivyo, mimi sasa ninamleta Yesu kwako. Oh, sema amina tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, wewe ukiwaza Yeremia alikuwa anaweka nani? Ah, mimi ninasimama hapa, ninaweka kaa la moto, ninaweka neno katikati yako kukuondoa hofu. Simama, simama na miguu yako, alafu uende. Sema amina tena, ili wengine waokolewe. Mtazame jirani yako alafu muulize, wewe ni mchanga bado au sio mchanga? Sema wewe ni mtoto bado. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, ameni. Mwambie ninaondoa utoto kwa jina la Yesu, ninakwenda kuhubiri. Sema amina. Haleluya, sema amina tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja niwaambieni, tunawafundisha watoto kupika wakiwa bado wadogo. Wewe mzazi ndio unachukua mwiko, unachukua maji, unaweka unga, alafu unaanza nani, alafu unamwambia tia, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Ukiona mtoto anafika miaka 10 bado hajui hivi, wewe unajua kabisa kwamba pasi imepita huyu mtoto. Oh, haleluya, sema amina tena. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wengine pasi imepita, kuambia kwamba nenda sasa kajifunze uhubiri pale, sema sio sisi, wapo nani, wapo hata wewe unaweza. Sema amina tena. Kula sana hicho, sema amina tena. Hebu piga makofi, sema amina tena. Ngoja nikwambie, watoto nyosheni mkono. Utanyosha wewe, atanyosha Ima. Iko wapi Ima? Yes, njoo Ima. Njoo Ima, tuna poemu yetu. Wewe nani? Ima nani? Maana anajitambua. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Maana anakoelekea sio kwenye utoto sana, anaelekea kwenye utu uzima. Sema amina tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe sikiliza nikwambie, Mungu hakukuita hapa kulala. Mungu hakuita hapa kusindikiza wengine. Mungu alikuita hapa na wewe fanya na kuwaokoa wengine. Oh, haleluya, sema amina tena. Ngoja sikiliza, mazoea sio kizuri. Sema mazoea sio vizuri, maana tulikuwa tunakaa hapa alafu tunasubiri wazee wa kanisa wakichelewa kwenye ibada tunanung'unika tu, wamechelewa sana wazee wa kanisa. Kwani wewe Mungu hakukupa neno? Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, ameni. Hakukupa neno alafu usubiri tu kwamba neno wazee wa kanisa wamechelewa, wamechelewa sana. Ah, ninaondoka mimi, naacha ibada mimi. Wewe basi imepita au nini? Sema amina tena. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, ameni. Mungu hakusema Yeremia, nitakwenda nyumbani kwako alafu nitakufundisha ili uanze kuhubiri. Anasema sasa hivi kwa sababu umepungukiwa neno, nitalijaza neno. Kazi yake ilikuwa kwa sababu amepungukiwa neno, Mungu ni kuchukua neno alafu kuliweka. Sema amina tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeremia kalikwenda, alafu 19. Hebu soma mstari wa 19. Soma haraka hapo 19 uone kuna neno lingine. Sikiliza hiyo